Hujambo na karibu kwenye red carpet ya VOA upate mambo mbalimbali ya filamu, muziki, televisheni na burudani kwa jumla. Kupa yote haya basi utakuwa nami Sunday Shomari. Basi tuanze na habari mbalimbali za burudani zilizotamba duniani hivi karibuni duniani kote. Mwanamuziki Madonna ameahirisha ziara yake ya kimataifa baada ya kupelekwa katika chumba cha wagonjwa mahututi ICU akiwa na maambukizi makali ya bakteria. Kulingana na meneja wake, maambukizi ya mwanamuziki huyo wa kimataifa yalikuwa mabaya na yalisababisha kukaa kwa siku kadhaa katika chumba cha ICU. Aliongeza kuwa afueni kamili inatarajiwa. Mwanamuziki huyo nyota wa pop alitarajia kusherehekea kumbukumbu ya miaka 40 ya wimbo wake mpya Holiday kwa kuanza ziara yake ya kwanza ya vibao bora zaidi. Ziara iliyopewa jina la Celebration Tour ingekuwa ni kurejea kwa mwimbaji huyo baada ya maonyesho yake ya majaribio ya Madam X mwaka 2019 na 2020. Ziara yake hivi karibuni ilipaswa kuanza Vancouver, Canada tarehe 15 Julai na kumalizika tarehe 30 Januari huko Mexico City. Na habari za kusikitisha ni kwamba mwili wa mwigizaji Julian Sands ambaye alicheza katika filamu kadhaa zilizoteuliwa na Oscar mwishoni mwa miaka ya 80 na 90 zikiwemo A Room with a View na Leaving Las Vegas ulipatikana kwenye milima kusini mwa California, ikiwa ni miezi mitano baada ya kutoweka alipokuwa anajaribu kuupanda mlima huo. Idara ya polisi ya kaunti ya San Bernardino ilieleza Jumanne kwamba uchunguzi ulithibitisha kuwa ni mwili wa Sands ambaye mabaki yake yalipatikana msituni siku ya Jumamosi karibu na mlima Baldy. Mwigizaji huyo alikuwa na umri wa miaka 65. Alifahamika kama msafiri mwenye uzoefu ambaye aliishi Los Angeles na aliripotiwa kutoweka Januari 13 baada ya kupanga safari ya kupanda kwenye kilele cha mlima wenye urefu wa zaidi ya mita 3,000 mashariki mwa jiji hilo. Na joto la jangwani lilipanguka kufikia jioni na kuruhusu zulia jekundu kutandazwa wiki hii kwa mwigizaji maarufu wa filamu wa Hollywood Tom Cruise ambaye alizindua filamu yake mpya ya Mission Impossible Dead Reckoning sehemu ya kwanza. Cruise anajulikana kwa kucheza katika matukio hatari kwenye filamu zake. Alipokelewa na kundi kubwa la mashabiki na wapenzi wa filamu katika hoteli ya Emirates Palace wakiwa na hamu ya angalau kuweza kumwona. Mission Impossible Dead Reckoning sehemu ya kwanza ni toleo la saba la mfululizo wa filamu hiyo inayotia fedha nyingi sana. Imejaa matukio na vituko vya kutisha vinavyofanywa na Cruise mwenyewe. Mapato jumla ya mfululizo wa filamu za Mission Impossible yamefikia dola bilioni 3.5, na filamu hii mpya inahusisha matukio anayokumbana nayo Ethan Hunt, jasusi wa kikosi cha Impossible Missions Force au IMF, anapofanya shughuli za siri zenye hatari kubwa. Kwingineko, kesi ya mcheza filamu Kevin Spacey ilianza wiki hii mjini London, huku mwigizaji huyo wa Hollywood akikabiliwa na mashitaka ya unyanyasaji wa kijinsia, unyanyasaji usio na heshima na kosa kubwa zaidi la kusababisha mtu kushiriki ngono bila ridhaa ambalo lina adhabu ya kifungo cha maisha jela. Spacey amekana mashtaka yote 12 dhidi yake. Spacey mwenye umri wa miaka 63 alifika kwenye mahakama ya London ya Southwark Crown akitabasamu na kupungia mkono vyombo vya habari vilivyokusanyika nje ya jengo hilo alipokuwa anapita. Na uchoraji wa kipekee wa msanii wa Austria Gustav Klimt uliuzwa wiki hii kwa paundi milioni 85.3 na kufanya kuwa kazi ya sanaa ghali zaidi kuwahi kupigwa mnada barani Ulaya. Dem mit Fleischer Lady with a Fan iliuzwa kwa mnunuzi katika ukumbi wa Sotheby's huko London baada ya mnada wa mvutano dakika 10 kwa bei ya juu ya paundi milioni 74. Bei hiyo ya mwisho inajumuisha malipo ya juu ya bei ya mauzo inayojulikana kama malipo ya mnunuzi. Bei ya mauzo ilizidi makadirio ya awali ya paundi milioni 65. Na tukielekea katika habari za muziki, mwanamuziki wa Afrobeat na Bongo Flava Marekani huyu mwenye asili ya Tanzania, Jumbe Hamza au almaarufu kama Mr TZ, anaishi katika jimbo la Maryland. Ametengeneza vibao mbalimbali single kama vile Unanikosha, Tamba, Hayana, Zawadi na vinginevyo. Anaeleza jinsi asili yake nchini Tanzania inavyomvutia siku zote katika kutengeneza muziki wake na kazi ya kundi la 255 akiwa mmoja wa waanzilishi. Alikutana nami hapa studio na kufanya mazungumzo, tumsikilize.
Oh mama lelele. Oh mama lelele. Mapenzi banio nibane mpenzi wangu, na kisusio sisusi halali yangu.
Jumbe mwana wa Kiambi, wengi wanakuita. Kabla tujaenda kwa mwana wa Kiambi, hebu niambie unaimba nyimbo zako nyingi kwa Kiswahili, kwa Kiingereza, lakini hili jina la mwana wa Kiambi tunalisikia sana. Labda kwa wale ambao wanasikia leo, unaweza kuwaeleza mwana wa Kiambi maana yake ni nini hasa, Jumbe?
Mwana wa Kiambi ni kwa sababu mimi jina langu halisi ni Jumbe Mwamoyo Hamza, au ukiongezea majina humo ni Jumbe Mwamoyo Jumbe Hamza. Sasa katika familia yetu upande wa mzee, kila mtu ana majina zake, kama Jumbe Hamza au labda Abduli Jumbe, sijui, hiyo ni mfano. Lakini kila mtu pia ana Mnyatibu Mwinyikai wa Kiambi, umeona? So kila mwaka tunafanya kama reunion fulani ya kifamilia kijijini, inaitwa Jumbe Day. So kwenye Jumbe Day wanaelezea family tree yetu yote yani, umeona? So nikagundua kwamba kila mtu katika familia, Yesu na majina yako, lakini kila mtu ana hiyo Mnyatibu Mwinyikai wa Kiambi. So nikasema, nikisema mwana wa Kiambi kwenye ngoma zangu, hata ukiwa mbali hujawahi kukutana na mimi, lakini kama wewe unajua kwamba mi pia jina langu ni Kiambi, ujue kwamba kumbe huyu tuna connection, yeah, tupo kwenye ukoo fulani hivi.
Yupo kwenye ukoo fulani.
Yeah.
Okay, safi sana. Sasa nakumbuka umekuwa ukitoa nyimbo zako nyingi na hivi karibuni umekuwa ukitoa kibao baada ya kibao, na umekuwa ukifanya vitu sio hapa, unatengeneza video zako kule Tanzania, maeneo mbalimbali.
Back to back.
Na moja ya video ambayo nimeweza kutazama umetoa, unaweza kutueleza labda hapa, umekuja na hii nyimbo yako ya Zawadi. Zawadi ilikuwa na ujumbe maalum, nafikiri ulikuwa unaitengeneza hapa. Nini ambacho kinakuja kwenye Zawadi umezungumzia, ulikuwa unalenga nini pale?
Sana sana kwenye Zawadi, of course, nilikuwa nazungumzia mapenzi ni kwa sababu sisi tunatokea Tanga, watu wa pwani, so mapenzi yalipozaliwa.
No. Sawa kabisa, kule ndio kanakotoka.
So yani nimezungumzia hiyo topic, lakini pia kwenye idea ya ngoma ya Zawadi nilitaka pia ni waonyeshe watu ile, yani zile mithili yetu yani. So ndio maana ukisikiza beats kuna touch fulani za Kilimanjaro, za kina Njenje wale.
Ndio.
Na hata kwenye video nimeshoot kijijini kwetu kabisa Mayere, Tanga.
Kijijini kabisa umekwenda mpaka kule ndani ukatengeneza ile
Ndani kabisa, yeah. Yeah. So alipozaliwa mzee kila kitu yani tumeshoot pale pale. Sasa hata mimi nikiangalia hiyo video inanipa, sijui kwa Kiswahili nasemaje, lakini inanipa yani it's surreal kwamba mi naenda hapa mahali, yeah.
Mahali ambapo ndo chipuko langu hapo, asili yangu ilipo.
Yani tangu nilipokuwa mdogo nilikuwa nakuja hapa tunafanya maombi pale makaburini nini, lakini leo ipo kwenye big screen fulani hivi yani. Yeah, so yeah.
Pia Jumbe, nieleze, unajua unafanya shughuli na kundi unalitaja mara nyingi kwenye nyimbo zako 255 Nation. Hebu tueleze kabla tujamaliza kuhusu ya 255 Nation.
Yeah, 255 Nation ni siwezi kusema ni label haswa, lakini ni kama collaborative group fulani hivi. Tuna maproducer, tuna wasanii, madansa, mamodo, ma entrepreneur mbalimbali, watu mbalimbali, watu ambao wana talent mbalimbali. Kwa sababu mimi nilipoanza muziki nilikuwa mdogo sana, so nilikuwa sina access ya labda kumvuta msanii huyu nifanye kazi naye, au producer huyu nifanye kazi naye, au niende kwenye studio hii au mona. So nilipoanza kupata hizo resources nikasema kwa nini na mimi nisiunde kitu changu Alafu pia kama msanii huwezi kusema kwamba mimi nitaimba mpaka milele itaniingizia kipato. Inabidi ujiongeze kidogo. So nimetengeneza brand yangu ya 255 Nation, inawakilisha Tanzania kwa sababu ya 255 na rangi za logo, lakini kila mtu kwenye 255 Nation anatokea nchi tofauti tofauti.
Na sasa basi kwa habari za michezo. Mchezo wa baseball ulianzishwa nchini Nigeria na US Peace Corps katika miaka ya 1960. Sasa mchezo huo taratibu unaanza kutambuliwa kutokana na juhudi za wapenzi wachache ambao wamejitolea kwa mchezo huo. Mwandishi wetu Timothy Obiezu anaripoti kutoka jimbo la Ekiti nchini Nigeria. Tupate mambo hayo.
Mafunzo ya kila wiki ya baseball na softball kwa wanafunzi yanaendelea katika jimbo la Ekiti, kusini magharibi mwa Nigeria. Kocha wa baseball Oluwafemi Aina alianzisha kambi ya mazoezi mwaka 2014 akiwa na mipira ya baseball mitano tu na miwili ya softball na gongo moja. Sasa timu yake Ekiti Kete Little League Baseball and Softball imechukua washiriki kutoka shule sita katika jimbo hilo. Aina anasema hakuna viwanja vya kutosha vya kuchezea.
Baseball is not known anyway. We know, like,
Baseball haijulikani hapa kama inavyojulikana Marekani na sehemu nyingine za dunia, lakini kutokana na mapenzi niliyonayo kwa mchezo huo, sina chaguo zaidi ya kuendelea kuusukuma, na kikwazo kikubwa ni vifaa.
the major setback of the game is gear and equipment.
Mwaka 2002 Aina aliacha soka na kujiunga na mafunzo ya kwanza ya baseball katika jimbo la Ekiti. Licha ya changamoto nyingi kwa miaka mingi, anasema mapenzi yake kwa mchezo huo yameongezeka. Januari mwaka huu alihudhuria shule ya Wayne State Umpire nchini Marekani kama sehemu ya harakati zake za kurudisha baseball nchini Nigeria.
One thing that struck my mind then,
Jambo moja ambalo lilinivutia sana waliposema Little League Baseball ndio shirika kubwa zaidi la vijana ambalo linawashiriki vijana ulimwenguni kote. Nilijaribu kugoogle na ilikuwa kweli. Hilo liliamsha shauku na nguvu yangu ya kujitosa kikamilifu kwenye mchezo huo.
I knew it was true, and that one really ignites my passion and my energy to just venture fully into the game.
Nigeria ilitoa timu za baseball katika michezo ya All African Games mwaka 1999 na 2003 na kushinda medali za fedha katika mashindano yote mawili. Mwezi Aprili, Nigeria iliandaa mashindano ya kwanza ya baseball ya Little League Baseball ambayo walishinda. Kunle Adeyemi, meneja mkuu wa baraza la michezo la jimbo la Ekiti, anasema mashindano kama haya pamoja na msaada kutoka kwa wanasiasa wa ndani yanaweza kuleta fursa mpya za baseball nchini Nigeria.
I can assure you.
Ninawahakikishia kwamba gavana huyu mpya Abayomi Oyebanji atafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba watoto hawa wote hawaanguki. Atahakikisha kwamba wanafikia kilele cha taaluma zao katika baseball na mpira wa softball.
Kijana kama Philip Fagbenno anasema ana ndoto kubwa.
In the nearest future,
Katika siku za usoni ninajua kuwa bora zaidi na wachezaji wenzangu, kila mmoja wetu kwenda juu zaidi huko Marekani, kila mahali ulimwenguni.
Emmanuel Olayinka anasema wanachohitaji ni fursa.
If we will be given a chance, which I believe it will be possible.
Kama tukipewa nafasi, tutapenda kutoka kama timu kwenda kucheza nje ya nchi. Ni fursa kubwa. Tunatumaini hilo litatokea.
It's a great chance. We are hoping for that.
Lakini kwanza watafanya bidii kushinda kujipatia wafadhili wa ndani na kuufanya mchezo huo kuwa maarufu zaidi nyumbani.
Naam, mtazamaji, na kufikia hapo basi, na mpenzi wa Zulia Jekundu au Red Carpet, ndio tunafika mwisho wa show yetu kwa siku ya leo, lakini tafadhali usikose kujiunga nami wiki ijayo kwa habari zaidi moto moto. Tembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com, hali kadhalika YouTube, Facebook na Instagram. Usahau pia kushare, kulike na kusubscribe. Hadi wiki ijayo, langu jina Sunday Shomari. Kwa heri kwa sasa.